Rai yangu kwenu ni kuhakikisha kwamba mfanye hilo jukumu na mwanzie kwenye semina hii, mshirikishane yote ya msingi, na mimi na imani mkurugenzi mkuu utakuwa umefanya maandalizi kuhakikisha kwamba yale ya muhimu yanayafikia wahariri wa vyombo vya habari. Ndugu wahariri na wageni waalikwa, nafahamu kwamba sisi tunaongozwa na sheria na ninyi kwa upande wenu mna sheria zenu ambazo zinawaongoza na mikataba ya kimataifa, kwa sababu Tanzania hatuwezi kuwa kisiwa. Pale ambapo kuna mikataba ya kimataifa ambayo tumeiridhia, inabidi tuizingatie katika kutekeleza majukumu yetu. Tuna mkataba kwa mfano wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia wa mwaka 1966. Tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nayo imeongelea masuala haya ya utoaji wa taarifa. Kuna sheria ya haki ya kupata taarifa namba 6 ya mwaka 2016. Hizi zinatakiwa zituongoze katika kufanya majukumu yetu. Ninyi wanahabari na pia sisi taasisi za umma, kwamba pale ambapo tunatakiwa tufanye publicity, kuwe na taarifa kutoka kwenye taasisi za umma kwenda kwa wananchi, hizi sheria inabidi zituongoze.
Wahariri ndio watu ambao wanaruhusu habari nyingi zitoke kwenye, sio nyingi, zote zitoke kwenye kwa ajili ya public consumption. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tujenge uelewa wa pamoja, na ilikuwa ni agizo la wizara yetu, waziri wetu Profesa Mbarawa aliitisha kikao cha wizara yote, ujenzi na uchukuzi na masio wote tulihudhuria sisi. Na sisitizo lake kubwa lilikuwa ni swala la communication, mawasiliano ndani ya taasisi, lakini mawasiliano nje ya taasisi. Na kwamba angetaka sana kuona kwamba kama taasisi tunachukua hatua mbalimbali, kwanza kuwa na ukaribu na waandishi wa habari, lakini na wahariri vile vile, na pale kunapohitajika kutoa habari tutoe habari. Kwa hiyo ilikuwa ni agizo na sisi tumeanza kutekeleza, na imani kwamba kuna taasisi zingine zitafuatia, kwa sababu ni agizo ndani ya wizara na inawezekana kama ni agizo ndani ya serikali kwamba tuhakikishe kwamba tunakuwa na mawasiliano mazuri ndani ya taasisi lakini na nje ya taasisi. Na especially kama Mheshimiwa Katibu Mkuu alivyozungumza, serikali inawekeza mapesa mengi sana. Ukizungumzia kwa mfano kwa TRC, kwa upande tu standard gauge tuna zaidi ya trilioni 23. Sasa maana yake nini? Bajeti yetu kama ulivyosikia ina trilioni 41 na ushe. Sasa trilioni 23 maana yake ni zaidi ya asilimia 50. Na watu, na hiyo ni pesa ya walipa kodi. Kwa hiyo wana haki zote za kujua kwamba taasisi inaendeleaje. Hiyo ni haki ya msingi, ni haki ya kikatiba. Lakini hata katika hali tu Katibu Mkuu alizungumzia kuhusu serikali inapokuwa inafanya kazi, kama hamtoi habari watu hawawezi kujua kinachoendelea. Mtu yuko Lindi, ujenzi unafanyika hapa kwenda Mwanza, au mtu yuko say labda yuko Mara. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika swala la habari ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi tunatekeleza maagizo ambayo yalitolewa na wizara. Unakoenda huko tutaziphase out hizi treni unazoziona za ndani hizi. Tutaleta treni ambazo ni za mjini. Ile mtaliona ni mpango ndani ya serikali. Itakuja tutanunua treni zetu DMU, Diesel Multiple Unit. Zile wanasema zimechongoka za kote kote. Kwa hiyo ndio mpango wetu wa kuleta hapa. Lakini vile vile tuko tunashawishika sana kwamba kipande kile cha Arusha Moshi kama kilomita 86 na kwenyewe tuwe na shunting. Unajua sasa hivi kupita Arusha kumeshaanza kuwa congested. Yaani unakuta barabara ya Arusha Moshi imeanza kuwa na msongamano. Kwa hiyo tuna imani kwamba ile tukiwa na train hata watu wa kutoka Arusha wanaenda Kia au kutoka Moshi wanaenda Kia wanaweza kutumia train kwa sababu tuna kituo chetu pale pale Kia. Kwa hiyo na yenyewe tuna imani kwamba tukipeleka train mbili zikawa zinapishana pale kilomita hizo nafikiri itakuwa kwa sababu ni mpango wa serikali.
Kwa hiyo tuta phase out hizi treni tunazoziona hizi. Tutaleta treni ambazo ziko much more comfortable. Na inawezekana ika include vile kujenga platform. Kwa sababu unajua watu wanashuka wengi, kwa hiyo tunaweza tukajenga na platform zingine kwa ajili ya treni za mjini. Tutaanza kwanza kwa maana ya kutumia njia tulizonazo. Lakini long term ni kwamba tulimaliza mwaka jana feasibility study ya treni ya mjini hapa zaidi ya kilomita kama 100 ambayo inaanzia Tegeta kuja hapa mjini, inapita kule Mwenge, inaenda mpaka Bakhresa, inaenda airport, mengine toka hapa mjini inaenda airport, kuna nyingine inatoka hapa inaenda Mbagala, inaenda wapi Mbagala unaenda unazunguka kwenda Kigamboni. Ya, kuna link ya mzunguko ndani ya, lakini ni kilomita zaidi ya 100. Sasa hiyo tuko mbioni, kwa maana tunataka private sector ndio wako involved. Tunaenda vizuri. Kwa hiyo nafikiri itakapofikia mahala pazuri tutaweza tukawapa habari. Kwa hiyo ukiacha ujenzi ambao tuna mpango wa ujenzi wa reli ya hapa mjini Dar es Salaam na Dodoma, Dodoma study bado zinaendelea. Arusha ni mji ambao unakuwa sana, lakini vile na Mbeya. Sasa Mbeya of course kuna Tazara vile vile kule. Unaweza kuachia watu wa Tazara. Lakini all in all tunachosema ni kwamba ukiangalia sasa hivi population ya Dar es Salaam ni ngapi kwa sensa ya mwaka huu? Zaidi ya milioni 6. Lakini wanakadiria kwenda mpaka mwaka 2030, inawezekana kuwa na watu zaidi ya milioni 10 wanakaa hapa. 50 zaidi ya watu milioni 20. Sasa uwezo kwa move kwa mabasi. Namna pekee ambayo inaweza ikawa ni sustainable ni kwa move kwa train.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.